Right, Kenya, nipe nduru ya mwisho. All right, all right, all right. You can sit on your enemies because the show is about to go down. But before we continue, please, the one and only, the king of good times. Let's appreciate the one and only DJ Doctor. Yep. Hey, hey. Of course, a big appreciation to each and every single person that has been watching the show right from when we started until now. You have been a fan of each and every episode. Who are we without you? You have followed us on all our social media platforms. You have been giving your comments, how you feel about the ladies, how you feel about the Mr. Right, how you feel about the pieces of advice that we give. And you've actually selected your favorites on the show already. Ladies and gentlemen, a big shout out to you. But before we continue, allow me to invite my lady on the show. Ladies and gentlemen, the one and only East Africa's number one female ladies, Diana Bahati. Makofi, makofi. Hey, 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 hey.
DJ, DJ, DJ.
Hey.
How are you, baby?
I'm good, sugar. How are you?
I'm good.
I love the whole corporate look.
Thank you, honey. You look nice.
From here, it wasn't home.
You smell amazing.
It wasn't home. Oh, God.
I love your attitude. I love your resilience. I love how you give them a show.
Hapo kwa experience.
See, we love him, sindio?
Hapo kwa experience. Oh my God.
Uh-huh.
Oh my goodness. Alafu sababu manze, when I look at this,
Talk to me, honey.
afadhali uone penye pesa yako inaenda.
Huh?
Just you know, oh.
Ooh. You like?
Oh, I know, I know my pastor is watching.
You love?
I love baby girl. I know my pastor is watching. Natoa tithe mara mbili on this Sunday. Thank you for this that God has provided for the man of God. Hallelujah, church. So, ladies and gentlemen, tonight is, okay, well, I've realized I'm the one who's jinxing the show. Because every time I say it's about to be another drama full show, inakuwa drama.
Inakuwa dramatic.
Today, we're about to have a very peaceful episode.
Beautiful. Forming connections. Deep connections.
Hakuna argument, hakuna kushautiana. Madem watakuwa wanaulizana, "Excuse me, can I answer you?
Excuse me, can I speak?
Can I speak?" Ladies and gentlemen, baby, let's do this.
All right. So, ladies and gentlemen, allow us, or rather, allow me to introduce to you a very, very, very special person on the show tonight. Guys, you got to love her. She is a wife, a mom to many, and she's a relationship expert for over 3 decades. And tell you what, she's helped so many women across the globe to actually embrace their insecurities in their relationships.
Yes. All right.
So ladies and gentlemen, we can't wait to hear from Madam Gertrude Mungai.
Wapi kelele ama?
I know, that's the only way to stop this thing.
Unajua, babe, kirudi baba na mom. Wakati unajua,
Why don't you want your mother to bring on the sexiness?
But it's okay.
I'm also somebody's wife.
It's okay, Mom.
And some of these things we need to unleash.
Oh my
If I have to drop it like it's hot for your dad.
Oh God. Oh, oh.
Drop it.
Mom, Mom.
Drop it like it's hot. Pick it up.
Tuko mbele ya watu. Ladies and gentlemen, Mom, before kuje tulikuwa tusha prophesy.
Yes.
Cause tumerealize ndo tuna roganga isho. Oh, drama. There's going to be drama, argument. Leo tume prophesy. There's going to be peace.
Yes.
Yeah, we're going to have...
And good men are going to come for the girls.
Oh, hallelujah.
Yes.
Husband material.
Oh.
Riffraffs.
Hey!
We definitely don't want gangsters and thieves and lazy bums.
Hey, mom. Okay. Mom, hataki jokes.
Nilijua hiyo
Pigeni makofi, mom. Si ndio? Pigeni makofi.
All right. Ladies and gentlemen, let's get straight into it. What do we do?
We invite the ladies.
Good. Ladies and gentlemen, hello, Mr. Right Kenya. In 3, 2, 1, let's welcome the ladies.
How are you doing? How do you feel the cabinet reshuffling?
Oh my God, I had not noticed.
Yeah.
Hata mi sielewi.
Gazela Coco.
Why I'm here? I find myself here.
Exactly. Last time.
I find myself here, sir. I don't know what is going on. Why I'm here?
Where do you want to be?
Why do you want to be there?
Where do you want to be?
There.
You're single.
Asi nilikuwa huko, yes.
Ladies and gentlemen, allow us to introduce to you the guest artist tonight. And this one is super, super amazing. So he is one of the biggest dancehall gospel artists that we have in the 254. And he's a multi-award winner with his known hits, Vimbada and Makofi. So guys, without any further ado, allow us to introduce to you Jabidii Music.
Wapi kelele?
Hey, hey, hey.
Oh.
Sasa, how are you?
Welcome on the show.
Karibu sana.
Uko allowed, uko allowed.
Asante sana.
Machi, machi. Karibu on the show.
Asante sana. Shukran sana.
Unafilaje?
Na feel fiti manze kuwa hapa hivi leo yani.
Naona vile soko imeiva.
Ah, kabisa manze, naona hapa hivi warembo wanakaa fiti.
Yeah, unajua chuoni gospel artist, So kuna hii hapa, kuna huyu ametoka Ephesians.
Crowd pale inakaa fiti yani. Ah, sawa.
Pale kidogo.
Kila Rebecca kina wala Bible Bible muhimu muhimu manze.
Hapa kuna ya huyo hawezi ita Rebecca huyo. Huyo ni Naomi. Relax.
Sawa.
Utaanza hebu rene tukae chini kwa sababu mademo anaweza kuniharibisha mbele ya wageni. Let's appreciate Jabidii Music, ladies and gentlemen. All right. Sara, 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 sara. Ah, ah.
Huyo ni mom.
Ladies and gentlemen, immediately into it, I want us now to introduce Mr. Right. But before you do that, please, if you're watching from home, tell a friend to tell a friend to tell a friend to tell a friend that the only way you can be able to enjoy this show, of course, is by going into your phone and downloading the StarTimes On app.
Or else go to any StarTimes shop, get yourself a StarTimes decoder and get yourself connected every Saturday on Rembo TV at 8 p.m.
All right, ladies and gentlemen, the hour, the time is here. Let's get on. Let's get somebody hooked up. Let's get somebody, Mr. Right. Ladies and gentlemen, in 3, 2, 1, Mr. Right!
Unataka kuchochwa? Chocho.
Tuanze kwanza kwa
Ati I'm here. You're here. Come here.
Come there. Usiende mbali hapo tu. Bro, umekam ukeka skirt kwa Maggie. You know, Mom, I know spiritually the Bible says that God, at times God delays his answers. I don't know why, maybe if I prayed, maybe I was praying for the next episode when I said I just want a peaceful episode today. But it seems God delayed the answer. Because clearly, I don't know what is about to happen here. Umekuja na skirt. Kwa nini?
I've been watching the show, and as I was coming to the show, I remembered Maggie, na nikaona hiyo dress inaweza mtosha poa sana, but then nikainunua.
Excuse me.
So ni zawadi.
So as a gesture of,
Nikambaia tu, ile tu baie tu mtu kitu tu.
So umembaia ukakuja ukamwekelea hapa juu.
Juu sasa alikuwa ameinama, ameinama.
Without saying,
Sasa ningempatiaje?
atakuwa na packaging, karatasi.
Nimeirarua backstage.
Vile unataka kurarua.
Okay, gift huwa zinarapiwa.
Exactly.
Au unataka kurarua pia.
Unaona ndo maana imeoffend kila mtu, manake gift zinakuja in a certain way.
Hasa vile umeleta mtu kama mimi siko sure, hiyo ni rag, ni duster, black, ungekuwa umewrap vizuri. The gesture is okay.
Unajua mimi mao nimefikiria ni handkerchief ya leather.
Vitu mpya si unaona, new things unaona tu.
Okay, so
Cheki bro.
It's a new thing.
Ungetafuta kitu ingine manzi expensive.
Okay, so it's a gift.
I don't deserve this one.
Girl, that's from That's from LC Waikiki, my friend.
Very cheap. I don't care.
Do you know how much is that?
Hata umeimport.
Hawa watu wajui. Hawa watu wajui.
What is this? I don't do.
Imagine ingekuwa kwa box asingejua na asingetaka kujua, ange receipt kama gift. So presentation.
But anyway,
But itabidi uvae skati yako.
Mi navaaje skirt na kaa hivi?
Huyu msee anajishaua sana. Uko na nini bro?
Haya.
Unajishaua hivyo.
Sawa, sawa, sawa. Now, bro. Despite that, Nataka uchukue baby, nyamaza.
Ndio hawa madem.
So I want you to do this. Eh? Check around, look around. Ucheki ni dem gani unaona kama ni dream girl wako ungetaka kwenda naye, relax. Alafu ukishamcheki usioneshe any sijui uso nini, asijue. Alafu kuja whisper kwa masikio ya D.
Sahi already kuna problem.
Unaona? Mwambie, mwambie, mwambie.
Drama.
Kwa sawa. Alright.
Sawa, haya, kuja.
Baby, unaona kama itaweza ama?
Ai, hiyo itaweza, lakini tuendelee tu.
Oh my God.
Tuendelee.
Kichwa umekasirisha sana Diana.
Jesus.
Unajua Diana anapenda gifts. Umemkasirisha leo.
I imagine. Haya. It's time for us to see his first profile. Let's go.
My name is Clifford Otieno. I'm a student at Kenyatta University. I'm pursuing social communication with focus on TV production. Actually, I'm 24 years. Unasikia, if you fail to plan, you plan to fail. So lazima ujipange. Mu prefer kujipanga nikiandika, yani mimi ni mtu mahesabu, ushaona? Ndio maana niko hapa sasa. Hizi ndio mahesabu.
Excuse me, excuse me.
Mauti mko na drama.
Excuse. Naomba kitu. Aki usismile aki, unanibo. Usismile the whole show mpaka ishe.
Maggie, anaweza
Hainibambi.
Kuna mtu anapenda smile. Kama upendi smile.
I don't love the smile.
Haya, haya.
Maggie,
Sikiza.
Maggie, si lazima useme.
Kama upendi smile usimwangalie.
Lazima useme.
Sawa.
Maggie.
Acha smile watu.
Hey, hey.
Acha smile watu wengine.
Hey, hey, Maggie.
Simwambie afunge macho.
Maggie. Ai.
Na hajamsmailia peke yake,
Afunge macho.
Aya.
labda ametusmailia sisi wote.
Sa wewe.
Okay, tupeane chance.
Funga macho.
Maggie is fine.
Hajakusmailia wewe.
Maggie, calm down.
Aya.
Calm down. Let's give the other ladies.
Aye.
Let's see if maybe he has match.
Ladies, thanks, mom. You have seen the profile. Whether you like the smile or not, hiyo ni kitu tutaenda kudiscuss peke yako nyumbani. So, in 3, 2, 1, make a decision, ladies. Aya, let's back on. So we got Tracy, tuko na Mbane, tuko na Wendy, Winnie, oh,
I have a question.
Asena.
Nimuulize.
Yeah.
Hiyo jacket ni yenye uko nayo pekee, unaweza kununulia ingine if you don't have? Oh, you have only one?
No.
Because nimeona pale kwa profile.
Okay, kama hujai shop kwa cloth line, kuna kuwaga na manguo the same zimejipanga. So I bought this jacket.
Zenye zinafanana.
Nunua the same clothes.
Yeah. Hujaenda Hujaenda Mr.
Huwezi nunua the same clothes. Bro, kama una nguo kanyaga.
Price. Hujaenda Mr. Price. Wewe una shop mtumba. Unavaa mtumba.
Clothes.
Oti, Oti,
Wait, can you guys let him talk?
Wachaneni na yeye.
Aya, bro, hebu jidefend.
Aje?
Bro,
Okay, I said, Ofweneke, if you're used to shopping in malls or cloth line, kama ukienda kwa shop utapata jacket kama hii tatu ama nne zimepangana.
Yes.
Ushaona?
So kabai zenye
Si moja.
Only buy
Nimebuy tatu.
Kila mic hapa tukusikie. Kila mic hapa.
Mimi hata
Mimi ni superstar, siwezi vaa mtumba bana.
Mbona
Guys, guys,
Guys, guys, guys.
Kwani mko jealous?
They were
Mavazi.
Jealous of what?
Si,
Mbona Wako na wivu.
to help.
Mbona
Wako na wivu. Huyu boy ana
I really like Oti.
You like Oti as well.
I like him.
Hiyo confidence ya Oti manze yani ni wazimu. Na
He even came bearing gifts. It's only that not
Ase, madam, ni kama ex wake yako anavaa hivi. Unajua?
Let's do this, huh? Aya. Now we have Mbale Latifa. Maka Latifa anaongea. This one I must listen. Now msimu interrupt. Haongeangi.
Yes, sir.
Please, thank you.
Okay, kitu naweza sema.
Wewe. Nakuvuruta eyebrows.
Okay, kitu naweza sema. Don't judge a book by its cover.
Well,
Mbona umezima yako?
Mbona umezima yako?
Na si anaongea.
Hapana.
Hakujua.
Tulikuwa tunataka tu tumsaidie. Unajua nilikuwa nataka tu kumsaidia, si kumjudge.
Don't judge a book by its cover. Unaweza pata mse wa Mercedes Benz na nakufanya mnyama. But umse ako critical by the way. Juu acha kujudge by the look.
Ona judging by
Judge by the mindset za mtu.
Mindset gani?
Mindset, unaona mindset
Mindset. Hii ni mindset.
Sawa sawa.
Hakuna mindset hapo.
Sasa itabidi urudi huko kwa shop utafute skirt kubwa.
Hiyo skirt inafanana na skin color yake. Hiyo skirt inafanana na skin color yake.
Haya, sawa sawa.
Okay.
Profile number 2.
Udem kwanza akwe ana believe kuna God, akwe tu msupu yani, akwe tu ndenga yani, si unajua tu kitu safi. Na prefer kwanza akwe mweupe, sasa unaona mimi ni black beauty, sasa nikipata mzungu pia iko bie, shona. Akwe dem focused yani, akwe dem ako na ambitions, as in lazima akuwe anafanya kitu. So I have like the things that I want to do in my life. As in kuna mabiashara nataka kufungua kwa maisha yangu nikiomoka, ushaona? Hizo mabiashara nataka kuzifungua ziko hapa. Kama ya kwanza niko na kampuni inaitwa U Productions. Sasa hii U Productions ni multimedia services. Ushaona? Nitakuwa na mashow tatu, alafu kampuni nyingine inaitwa Mr. Tumbo. Hii Mr. Tumbo ni restaurant ya hoteli. Watu watakuwa na minya kwa hiyo hoteli, ushaona? Sasa alafu na ya tatu nataka kujenga nini kama tatu, ploti kama tatu refu refu Eastleigh, zimefika kama 12th floor. Hizo ni income in a week's time. Unajua pia si mzuri kuambia watu vitu zako nyingine. A week's time, buda, angalia ni sura mzuri na muishike. I'll be a very prominent person in this country. So you should not take this chance for granted. For fun mimi napenda traveling, ushaona. Mimi sikia tu fiti nikitravel, ushaona. Alafu pia napenda space yangu mimi peke yangu. Yenyewe by the way, mu tell God each and every day I want a beautiful lady. So we mali uko kaa tu jua you are beautiful and you are blessed to have such amazing person like me. Mtu wa star ni star, pia wewe ni star.
He's a superstar.
Excuse, excuse me. Hebu nikuulize swali.
Uliza superstar swali bana.
Nimeona kwa profile nikaa ulikuwa na kitambi ama ukikuja hapo ulideworm because
Wewe ni miyangu na macho zako zishachapa bana. Kwani hujaona poa?
Kufungua biashara.
We, unaambiaje msupa hivyo?
Biashara gani
Unaambiaje msupa hivyo na unakaa emoji?
Approach manze.
Unakaa emoji. Unakaa emoji.
Oti, don't get distracted. My son, I want you to live here with a lady.
Oti. Oti.
Focus.
Oti. Unajua, bro,
Tulikuja kutafuta
nataka the whole time kabla utoke hapa. Toa hii nini. Chunga usikuwa umeleta kitu kingine pia itoke ianguke. So nataka iweke top down.
Colours zinaendana.
Ilalishe tu vizuri kama kwa Bro, ilishatupwa chini.
Hii ni kitu mpya.
Mtu ako na majivuno.
Nataka every time ukiona vitu hazini vile zinaenda, ujue hii ndio kitu imecause.
Akuwa akivaa kilala.
Okay. So whatever happens, every time unaongea we nataka unaangalia unasema, by the way, kama si skirt.
Na kaujua
Akili yake inatoshana na hiyo skirt.
Inakaa ujuala.
Jabidi.
Skirt.
Hebu tuambie kitu.
Mi napenda first of all wenye confidence akona hiyo aspect ya gift ni ile tu venye skirt imechoma ikaharibu vitu, but hebu jaribini manze kuvuta hili ni ya skirt, tuseme ilikuwa tumsame kwa saizi, tuone mbele kama bado anaanza pata hiyo chance, ndio?
Thanks, thanks.
Skirt. Aya, ladies, it's time for you to make a decision. The ones who have their lights on, Wendy, Mbane, Trish, and of course on the other side, Asane and Winnie. So in 3, 2, 1. Make your decision. Okay.
Can I say something?
Say.
Otis, you have a very beautiful smile. Mtu asikudanganye, lakini for me, true.
You're so beautiful by the
Hapana, smile yake iko fiti hata kama anachoma, smile yake
Thanks, thanks.
Can I finish?
inakaa poa.
But for me, ni kama tutaandika notes mingi sana.
Let Tracy talk.
Hizo notes, mi siwezi andika notes.
Mtasoma sana.
By the way, ni msupu.
Asante.
Winnie.
Eh, we, hiyo ni compliment umetoa?
First,
Oh, aya, imetoka na fujo.
Okay, the reason mbona nimezima ni juu ya venye amehandle situation. I get, yeah, you give love where you receive love, but it's not necessary to show disrespect where you receive disrespect.
I'm sorry, sorry.
Yeah. Ndio maana nimezima.
That's a gentleman. All right. So let me have Asena and Mbane. Let me have you guys here. Skirt. Mwambie hii show itanionyesha vitu.
Mbane teko.
Wengine wakuja na mama zao, wengine skirt. Haya. Simameni hapa katikati.
Pofu.
Eh.
Nyororo.
At least hakuleta mama nyororo. I like Oti.
Haya. So, baby, what's the dream girl?
So the dream girl was Mbane. No. Hold up, hold up. That's fine. Uliambia dream girl ni Mbane, si ndio? Lakini kwa profile hapa ulisema wewe ni dark na unataka light skin.
Ulisema light.
Wacha kwanza aseme, usimtetee kwanza. That is what he said.
Wajua, nimekaa chini nikaona we are made of black yani.
Hey.
We are made of black yani.
Nakwambia. So you're okay here?
Asena.
Nimekasirika kwani hajanichagua by the way?
Alikuwa anataka
Kwani amechoose her over me?
Sababu uko na dress na anapenda skirt.
No, kwa nini umechoose her over me?
Umevaa dress na anapenda skirt.
Asane.
Umevaa dress na anapenda skirt.
Asane. Asane.
Naamua niende home na yeye.
Aya, vile mtaamua.
Anataka kienyeji.
Hey, guys, guys, let the mic.
Hold up,
Yeah. Ona.
He can only go home with one. Asena.
Nipatie microphone.
Only one.
Wait.
Unajua reason ni nini? Nisema we are made of black. Na ukiangalia udem na udem, she's darker than her. That's why nikaona hiyo complexion.
Okay. Asane, back to your podium. Asane, back to your podium. Give back the microphone.
Asane. Don't fight.
Give back the microphone. Ah.
Oh, yeah.
Mbona chukua kaskirt kako?
Chukua skirt ende.
Mbane, chukua skirt.
Chukua skirt hata unaweza
Ataenda kuongeza kwa fundi hapo mahali itakuwa.
You see?
Uh-huh.
Ongeza kwa wardrobe.
Ah.
Listen.
Labda atakonda siku moja.
Shut up.
Hata kama umechaguliwa usituongeleshe vibaya.
Tulia.
Hey, guys, by the Relaxini.
It's okay.
I'm talking, huh?
I am Mbane, fight for your man.
So you see, the fact that amekuja hapa na skirt, mama amesema pale ni hakukuwa na that way venye angeza kurap. Maybe he wrapped it and then amesema alitolea huko nyuma. My love language is gifting. So we will work on it.
All right. Ladies and gentlemen, Mbane Hey.
Mbona Mungu ananipenda hivi vyote?
Ladies and gentlemen, this is Hello Mr. Right Kenya. We'll see you after short break.